Karibu kutazama na kusikiliza sehemu ya pili ya neno la Mungu kama linavyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Hakika utabarikiwa. Karibu sana.
Kwa wakati mmoja. Na ilikuwa ni ugonjwa ambao ulikuwa unafananishwa na mtego wa mwindaji. Mtego wa mwindaji ambao ulikuwa unaweza kuua watu wengi kwa wakati mmoja. Angalia Zaburi ya 91. Zaburi ya 91 mstari wa 3 mpaka wa 7, alafu mstari wa 9 mpaka 11. Huu ugonjwa, fuatilia taarifa zake, utaukuta si nyakati za Biblia tu, hata nyakati za miaka hii ya karibuni. Ni ugonjwa ambao uliua watu wengi sana kabla tiba yake haijapatikana. Zaburi ya 91 mstari wa 3 mpaka wa 7, alafu mstari wa 9 mpaka 11. Mstari wa 3 mpaka wa 7, alafu mstari wa 9 mpaka 11. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, na hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Mstari wa 9 mpaka 11 sasa. Mstari wa 9 mpaka 11. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Haleluya. Hilo ni neno la Bwana. Mungu akituhakikishia jinsi ambavyo ikiwa yeye atakuwa makao yetu, ikiwa Mungu atakuwa kimbilio letu, tumemfanya aliye juu kuwa makao yetu, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakukaribia wewe. Unajua magonjwa haya ni roho, sijui kama nafahamu. Ni roho zinafanya kazi, ni roho. Ndani yake kuna roho za mauti. Kuna roho za mauti ambazo ukiingia mahali huo ugonjwa, ni roho za mauti zimemwagwa. Kwa hiyo watu wanakufa sababu wamefikiwa hizo roho za mauti. Sasa ikiwa hizi ni roho, Mungu wetu ambaye yeye naye ni roho na kweli, ana uwezo wa kuzizuia hizi roho zinazotokana na adui, zinazotokana na mitego ya mauti isiweze kukufikia au zisiweze kutufikia sisi tulio watu wake. Hizi ni roho. Mauti ni roho. Ziko roho za mauti ambazo hazitokani na Mungu, zinatokana na adui. Ndio maana Biblia inasema kwamba shetani kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Si kila mtu anayekufa anakufa kwa sababu wakati wake uliokuwa umepangwa na Mungu umefika. La. Wengine wengi wanakutana na nguvu za shetani ambaye anazo roho za kuchinja, anazo roho za mauti. Ndio maana tunaweza kuona katika hukumu ya Mungu siku ya mwisho, mauti na kuzimu zitatupwa jehanamu ya moto. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Kristo Yesu yeye anazo funguo za mauti na kuzimu. Sasa inategemea ikiwa sisi watu wake Tumefanyika kuwa watu wa makao yake na tunaamini katika yeye na tunachukua njia sahihi ya kukabiliana na mambo mabaya yanayotusonga. Ziko nyakati mbaya, ziko nyakati za tauni, kama jinsi ambavyo leo yako magonjwa mengi ya milipuko. Wakati tunapokuwa tunaendelea kuchukua hatua zinazoagizwa katika mwili, lakini sisi watu wa rohoni tunajua chanzo cha mambo haya si katika mwili, chanzo cha mambo haya ni rohoni. Na vita hivi vya rohoni havipiganwi kwa namna ya mwili, lakini vita vya rohoni vinapiganwa kwa jinsi ya rohoni. Hizi ni roho, ni roho, na huwezi kuikimbia roho ya mauti kwa kujifungia ndani. Huwezi kuikimbia mauti kwa kujifungia ndani na milango hii ya magrili ya vyuma na makomeo. Niko ndani, roho ya mauti isije kanifikiria hapa. Yaani wewe huna akili za rohoni. Huna akili za rohoni. Roho ya mauti inaweza kumfikiria mtu mahala popote alipo. Wewe umelala kitandani, tunasikia mtu huyu alikuwa amelala lakini hakuamka tena. Roho ya mauti imemkuta usingizini. Hey, mtu huyu sijui alikuwa wapi, lakini imekuwa hivyo. Kwa hiyo roho ya mauti tunakabiliana nayo kwa njia ya maombi. Ni roho. Ni roho kamili. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Wewe una uhakika? Tuna uhakika katika hilo ambalo tumekuwa tukilitamka mara nyingi. Bwana alitoa, Bwana ametwaa. Tuangalie wakati mwingine tusitende dhambi, maana kama shetani ametwaa alafu tunasema Bwana ametwaa, si tumesema uongo? Si tumemsingizia Bwana? Bwana ametwaa. Tuna uhakika aliyetwaa ni Bwana kweli? Au tumelizoea hili neno kama neno la faraja, neno la kuwafariji wafiwa? Kwa mfano, hili neno alianza kulitumia nani? Ayubu, si ndio? Ayubu ndio mtu wa kwanza kulitumia hili neno, Bwana alitoa, Bwana ametwaa. Lakini tukirudi kwa Ayubu, wale watoto wake wale 10 ambao walikufa, kisa kile kinasemaje? Kile kisa kinasemaje? Shetani ndiye ambaye aliiangusha ile nyumba katika kuta zake 4, zikawaangukia wale watoto wakafa. Hapo ni Bwana? Huyo ni Bwana? Au hatusomi Biblia? Lakini na sisi tumenukuu Ayubu ambaye yeye naye alifanya makosa, akasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, wakati aliyekuwa amesababisha kifo cha watoto wake 10 Ayubu alikuwa ni shetani. Maana yake ni kwamba shetani anao uwezo wa kusababisha mauti. Tuko pamoja? Lakini neno la Mungu linatuagiza kwamba tumpinge huyo shetani, naye atafanya nini? Atafanya nini? Atakimbia. Shetani tunayeambiwa tumpinge hapa ni pamoja na hizi roho za mauti. Ikiwa tutazipinga kwa jina la Yesu, roho ya mauti, huna mamlaka, huwezi kusogea hapa. Wewe uliyetumwa huwezi kufika katika eneo hili. Tutamzuia huyo pepo, tutazuia hizo kazi situfikirie sisi katika jina la Yesu. Jina lingine kibiblia anaitwa mharibu. Mharibu unaweza kumwona hata wakati ule wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri katika safari yao kwenda Kanaani, usiku ule wa mwisho, mharibu alipita katika nyumba za Wamisri.
Wana wa Israeli wakaagizwa kwamba wachinje kondoo na wachukue ile damu waipake katika miimo ya nyumba zao na katika vizingiti vya milango, ili mharibu atakapopita usiku, nyumba zote ambazo zina damu katika miimo yake na katika vizingiti vyake, mharibu hataweza kuharibu. Nikuulize swali, mharibu yule alikuwa ni Mungu? Mharibu yule alikuwa ni Mungu? Alikuwa nani? Lakini nyumba zote ambazo zilikuwa zina damu kama walivyokuwa wameagizwa na Musa, mharibu hakuingia. Lakini wengine walikufa. Hiyo ndiyo kazi ya mharibu ambayo hata sasa anaifanya. Anaweza kaachiliwa. Kwa hiyo akiachiliwa namna hiyo, kama ataona kuna nafasi mahali hakuna imani, maana wengine wafikiria kwamba kuokoka, yani ukiokoka basi tayari. Sio swala la kuokoka, ni swala la jinsi ulivyo sasa. Ni kweli umeokoka, lakini sasa wewe sasa katika imani sasa ukoje? Tunaambiwa usimpe nafasi Ibilisi. Anayeambiwa usimpe nafasi Ibilisi ni nani? Anayeambiwa usimpe nafasi Ibilisi ni nani? Ni mtu aliyeokoka au yule ambaye hajaokoka? Anaambiwa nani? Anaambiwa nani? Aliyeokoka. Tusimpe nafasi. Tukimpa nafasi Ibilisi anafanyaje? Anaweza kuchinja. Oh jamani, ameokoka sasa, mbona huyu ni mlokole? Inategemea umesimamaje na Mungu sasa. Kuokoka sio tiketi ya kugeneralize mambo, Yani kujumuisha tu mambo yote kwamba sasa yani kila kitu kinakuwa automatic, yani mambo yote sasa yanajiendesha tu yenyewe. Nimeokoka, kila kitu kinajiendesha, kila kitu kina... Haiwi hivyo. Umesimamaje sasa? Je, mwana wa Adamu atakapokuja duniani ataikuta imani wakati huo sasa? Ndio maana wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa haitakuwa watu wote waliookoka. Itategemea wakati ajapo mwana wa Adamu, wakati huo utakuwa umesimamaje wewe katika imani wakati huo. Ndio maana hili ni jambo la kuchunga. Amen. Si kwa sababu tu umeokoka, ni jambo la kuchunga. Umesimamaje na Mungu wako sasa? Mauti ikija, mauti huyo ametua, ameachiliwa huyo, anaingia mtaani, anaingia mtaani. Umesimamaje wewe na Yesu sasa? Hiyo mauti itamkuta Yesu yuko ndani yako, au ulimwacha asubuhi alafu ili jioni kutane naye? Mauti yamekuja mchana, na tumezoea tunamwacha Yesu nyumbani asubuhi alafu tutakuja kukutana naye jioni. Mchana unakutana na mauti. Umesimamaje na Yesu sasa? Hebu mpe mkono jirani yako, muulize, umesimamaje na Yesu sasa? Muulize tena, Yesu ajapo, au mwambie Yesu akija sasa ataikuta imani kwako? Anasemaje? Kwa sababu yuko kanisani, yuko ibadani. Sababu sio kuwa ibadani, sio kuwa ibadani. Sasa Biblia inasema kwamba saa ya wokovu ni sasa. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari ule wa pili. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa pili. Kwa maana anasema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Uokoke sasa. Yaani kila itakapokuwa inaitwa sasa, wewe umeokoka.
Hata kama ni baadaye, ikiwa ni jioni, ikiwa ni usiku, sasa uwe umeokoka, sasa uwe katika wokovu, sasa uwe katika imani wakati wote. Amen. Mtu namna hiyo ndiye ambaye anaambiwa usiogope wala usifadhaike. Kwa hiyo wenzetu waliotutangulia nyakati hizo walikuwa wanaomba. Lazima tujue. Lakini sio hilo tu. Biblia inasemaje? Yesu mwenyewe siku hizo za mwili wake, yani alipokuwa duniani akiwa hai, siku za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana. Ndugu zangu, tunataka mauti. Huyu roho anaitwa roho wa mauti. Akikuona akupitie mbali. Akikuona ukikutana na roho wa mauti, hata kama ametumwa kwako, akikutana na wewe akimbie mbali. Yaani lazima tumombe yeye ambaye ana uwezo wa kutuokoa sisi na huyu roho wa mauti, kama jinsi ambavyo hata Bwana wetu Yesu Kristo alifanya. Angalia Waebrania sura 5 mstari wa 7. Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ya 5 na mstari ule wa 7. Waebrania 5:7. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Huyu alikuwa ni Yesu. Alikuwa anamwomba Mungu kwa ajili ya ulinzi wake roho za mauti. Ndio maana tunaweza kuona Yesu alitafutwa kuuawa mara nyingi sana na ilishindikana, mpaka ilipofika wakati ambao aliandikiwa na Mungu mwenyewe, na yeye mwenyewe akasema, mimi mwenyewe nautoa uhai wangu, hakuna aniondoleaye. Nina uwezo kuutoa na tena ninao uweza wa kuutoa tena. Hakuna mtu ambaye alimuondolea Yesu uhai. Na ndio maana Yesu akasema kwamba hakuna aniondoleaye, kwa sababu wako ambao wanaweza kukuondolea uhai kwa wakati ambao si wakati wa Bwana. Tunaelewa? Hivyo ilimpasa Yesu kumwomba Mungu asije wewe yoyote ile akamuondolea uhai wake. Sasa sisi, huyu ni Yesu mwana wa Mungu. Kumbuka, ni Yesu mwana wa Mungu ambaye alitoka mbinguni akaja duniani. Hana dhambi, hana uovu, hajamkosea Mungu, lakini kwa sababu alijua kwamba kuna uadui, yuko shetani, wako mawakala mbalimbali ambao wako wanaitafuta roho yake, wanaitafuta roho yake. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Alafu sisi tunataka tuponywe na kutolewa katika mauti bila maombi. Hebu waza. Waza. Mauti ina nguvu. Sijui kama unafahamu. Hiyo roho ya mauti ina nguvu. Ina nguvu na ina uwezo hata kuchukua roho au kuchukua uhai wa watu ambao tunasema tumeokoka kama hakuna maombi. Ilimpasa Yesu kufanya vita na shetani ili amnyang'anye funguo za mauti na kuzimu. Alifanya vita kwa sababu mauti ina nguvu. Ufunuo sura ya kwanza, Ufunuo sura ya kwanza, Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka 18. Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka 18. Haya ni maono aliyoonyeshwa Yohana. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Kwa hiyo tunapokuwa sisi ni watu wa kuomba na tunamwomba Mungu atuponye na kutunusuru na kutuokoa na mauti, Yesu anakuwa hawezi kuruhusu hiyo mauti ije juu ya mtakatifu wake. Hataruhusu. Hataruhusu hata mara moja. Na ndio maana hata yeye mwenyewe aliomba na kumtolea dua na maombi yeye awezaye kumtoa na kumwokoa katika mauti kwa kulia na machozi. Yesu mwenyewe aliomba. Sisi Yesu anapotuambia tusiogope ni kwa sababu anazo hizo funguo za mauti na kuzimu. Amen. Anazo funguo za mauti na kuzimu. Ikiwa tutasimama sawa sawa na neno lake na kutokuogopa, hadi tukijua ya kwamba funguo za mauti na kuzimu anazo Yesu, na tena hiyo mauti ni roho ambayo haina uwezo zaidi ya Yesu wetu tuliyemwamini na aliyetuokoa. Hatuna sababu ya kuwa na hofu na woga. Sisi sehemu yetu ni kurudi kwa Bwana wetu aliyetuchagua, Yesu wetu aliyetuita, Yesu wetu aliyetutuma, maana tunayo kazi ya kufanya hapa duniani. Na kwamba Bwana, sisi watumishi wako tunakabiliwa na hatari hii. Angalia jinsi ambavyo ziko roho za mauti wakati huu zinafanya kazi. Ziko roho hizi zimemwagwa, zinaondoa uhai wa watu. Tunakusihi wewe Bwana wetu, Mungu wetu, tuponye Bwana, tulinde, maana wakati huu iko mitego ya mauti, ziko kamba za mauti zilizowachwa duniani. Hadi tukijua kwamba Yesu mwenyewe aliomba hivyo, na Biblia inasema kwamba alikuwa ni mcha Mungu. Kwa vile alivyokuwa mcha Mungu alisikilizwa. Ndivyo maandiko yanavyosema katika Waebrania sura ile ya 5 mstari wa 7 pale tuliposoma. Kwa vile alivyokuwa mcha Mungu akasikilizwa. Kuwa mcha Mungu ni silaha kubwa sana. Wengi hatujui. Ndio maana nasema hivi, hapa issue sio kuokoka. Tumeokoka sawa, ni vizuri kabisa, ni mwanzo mzuri. Lakini tunaendeleaje? Tunaendeleaje katika imani? Ni wacha Mungu sisi? Tunaishi maisha ya utauwa? Tunaishi maisha yanayompendeza Mungu? Tunaishi maisha ya ukamilifu? Tunaishi maisha ya haki? Tumejitenga na uovu? Au tumeokoka bado tunafanya uovu? Yesu alisikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Mungu huwasikiliza wamchao. Mungu anawasikiliza wacha Mungu, watu wanaoishi maisha ya haki. Hata Wayahudi nyakati zile walikuwa wanajua, walikuwa wanafahamu, wakasema sisi tunajua kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi, lakini mtu akiwa mcha Mungu, Mungu humsikie huyo. Wakati wanabishana habari za Yesu kwamba huyu Yesu anayeponya watu, wakasema huyu ni mwenye dhambi tu bwana, hatumjui sisi, awezaje huyu mtu kufanya miujiza hii? Huyu ni mwenye dhambi. Wakasema wewe, mwenye dhambi hawezi kufanya mambo kama haya. Mungu hawasikii wenye dhambi. Awezaje mtu mwenye dhambi kufanya hii miujiza? Tujualo sisi ni kwamba Mungu huwasikia wacha Mungu. Kwa hiyo utakatifu, Katika siku tulizo nazo ni silaha kubwa sana kuliko kujifungia ndani. Ishi maisha ya utakatifu. Ishi maisha ya kujitenga na uovu. Ishi maisha ya ukamilifu. Hofu na uoga vinakuja kwa sababu ya maisha ya dhambi tuliyo nayo. Yule mtu wa ndani, ile nafsi kule ndani inakosa kuwa na ujasiri kwa sababu ya aina ya maisha tunayoishi si maisha ya kumpendeza Mungu. Ndio maana roho zinaogopa, roho zina hofu. Itakuwaje? Nitakufa mimi? Maana roho yako au roho zetu zinajua kwamba ikiwa tutakufa wakati huu hatuwezi kumwona Mungu kwa sababu ya uovu. Kwa hiyo jinsi ya kujilinda ili mabaya yasitupate ni kutembea katika njia zake Bwana na maombi, kuishi maisha ya ukamilifu na maombi. Unajua hata Ayubu alijaribiwa. Watoto wake walikufa 10. Miradi yake yote ilipotea. Alikuwa na ng'ombe, alikuwa na punda, alikuwa na ngamia, sio alikuwa na kondoo, alikuwa na vitu vingi. Vyote vilipukutika, vyote. Hatimaye shetani bado akatoa changamoto nyingine. Akasema, nipe hata huyu Ayubu. Niachilie hata yeye mwenyewe, hata yeye mwenyewe huyu atakukufuru. Mungu akamwambia Ayubu, huyu hapo. Endelea. Shetani akaleta magonjwa, akaleta majipu. Nia ya shetani pale ilikuwa amuue Ayubu. Sio kwamba alikuwa mjaribu tu kwa auguegue afu apone. No, alitaka kummaliza. Lakini alishindwa kummaliza Ayubu. Alishindwa kumuua Ayubu. Sababu Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu. Alikuwa ni mtu mcha Mungu. Hebu angalia Biblia yako katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na mstari ule wa kwanza. Sio kwamba shetani alitaka kumjaribu Ayubu, alikuwa anataka kummaliza, lakini alishindwa. Roho ya mauti ilishindwa kwa Ayubu. Ayubu sura ya kwanza, ili uweze kufahamu na mali alizokuwa nazo, tusome mpaka mstari ule wa 3. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu. Sikiliza sifa zake. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti 3, jumla wako 10 watoto hao. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000, ngamia 3,000, jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500, na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Alikuwa ni mtu mkubwa. Hayo yanayotajwa yote hapo yalitoweka. Hao kondoo 7,000 walikufa, walichukuliwa na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda hao wote, watoto wake 10 walikufa, wote walitoweka. Mwisho yeye mwenyewe akashambuliwa kwa magonjwa. Lakini shetani alihangaika, hakuweza kumuua Ayubu. Baadaye Ayubu akapona. Kwa nini? Roho ya mauti ilishindwa kumuondoa Ayubu, mtu anayetajwa kwamba alikuwa ni mcha Mungu, mtu ambaye alikuwa anaepukana na uovu, mtu aliyekuwa mwelekevu, mtu aliyekuwa mkamilifu. Shetani anamuaje huyo? Pepo wa mauti wanamchukuaje mtu namna hiyo? Sio rahisi. Kwa namna hiyo hiyo sisi nasi maji yataachiliwa, mafuriko yataachiliwa, lakini Bwana atatupa kupita katikati ya mafuriko hayo na kuvuka ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Moto utaachiliwa, lakini Bwana atatupa kupita katikati ya moto na kuvuka upande wa pili tukiwa salama katika jina la Yesu.
Na Bwana anasema kwamba yeye anisikilizaye atakaa salama. Mithali ile ya kwanza mstari ule wa 33. Mithali sura ya kwanza na mstari ule wa 33. Mithali 1:33. Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Bila kuogopa mabaya. Kwa hiyo watu wa Mungu, wimbi lolote lile la mabaya linapotokea, sehemu yetu kutafuta uso wa Bwana. Mungu anasema usiogope. Na tena kuogopa ni dhambi. Tunaporuhusu uoga, tunamtenda Bwana dhambi. Na Biblia inasema waoga wote sehemu yao ni katika ziwa la moto, pamoja na wachawi, pamoja na watu wengine wote waovu. Mtu mwoga ana uoga ni dhambi kama walivyo watu wengine wenye dhambi, na ataangukia katika hukumu milele. Ufunuo 21 mstari ule wa 8. Alafu ni dhambi ya kwanza kwa sababu inawahusu watu waliookoka. Wenye dhambi hawaitwi waoga, wao wana dhambi tayari, maisha yao ya uovu. Lakini hawa waoga wanaotajwa hapa ni waaminio. Mstari Ufunuo 21 mstari wa 8, waoga na wasioamini. Unaona tofauti hiyo? Wanatajwa waoga na nani? Wasioamini. Hapo wasioamini Injili. Hawa waoga wameamini Injili lakini ni waoga. Waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Ndio maana Biblia inasema usiogope. Tusiogope watu wa Mungu. Tusiwe na hofu watu wa Mungu. Uovu au dhambi ni mlango unaotufanya watu wa Mungu tuwe na hofu. Lakini mtu wa Bwana aliye mkamilifu, mtu wa Bwana aliye mwadilifu, mtauwa wa Bwana, huwezi kuwa mwoga. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Ndio maana kitendo kile ambacho kilitokea juzi hapa, watu wakakimbia, watu wakajifungia majumbani, watu hawaji tena kumwabudu Mungu, hawaji tena kumwomba Mungu. Hatujui kwamba Mungu ndiyo ngao yetu, Yesu ndiyo mwamba wetu, yeye ndiyo wa kumkimbilia, yeye ndiye ambaye anatufunika kwa mbawa za na manyoya yake. Ule ulikuwa ni uoga, kule ni kumpa nafasi Ibilisi. Ilikuwa ni kumpa nafasi Ibilisi, lakini ni neema na rehema za Mungu tu kwamba hatukuangamia. Amen. Ni neema yake tu kwamba hatukuangamia. Kwa hiyo hatupasi kuwa hivyo tena, ijapokuwa bado itatupasa kuzingatia maelekezo mengine yote ambayo tutaambiwa pale ambapo kutakuwa na jambo la kujihami nalo, labda ni magonjwa ya mlipuko au ni tatizo lingine ambalo tutaelekezwa jinsi ya kufanya, lakini bado maelekezo hayo lazima yawe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sio tu kila jambo tunalifanya, la, bado tutaangalia ikiwa hayo yote yako sawasawa na yale ambayo Bwana ametuamuru. Amen. Ndio maana ni muhimu sana wewe mtu wa Mungu kujiangalia nafsi yako, na wewe ambaye hujaokoka ujue mwenye kutuponya ni Mungu, mwenye kutunusuru ni Mungu, mwenye kutuokoa ni Yesu. Lazima uangalie uhusiano wako jinsi ulivyo na huyo Mungu. Usitegemee tu kudra za Mwenyezi Mungu. Kudra, tunaishi kwa kudra. Hatuishi kwa kudra, tunaishi kwa imani katika Kristo. Amen. Ndio maana ni wakati mzuri wa kuja mbele za Bwana na kuomba na kumtumainia Mungu katika jambo lolote lile. Usiogope. Hata ikiwa unaumwa, Ugonjwa ambao unaona sasa ni kama kamba za mauti zimekuzunguka, ni kama mtego wa mauti umekushika, hata hapo usiogope. Hata hapo usiogope. Liitie jina la Bwana. Hata kama kuna jambo gumu linakukabili, kuna mtego unakukabili, kuna tatizo linalokukabili, Yesu anasema usiogope. Bwana anasema usiogope. Yeye ndiye ngao yetu. Yeye ndiye mwamba wetu. Usiogope. Nasema usiogope. Ikiwa leo utaachana na uoga na kumwambia huyu anayekutisha kwamba kuanzia sasa nimelipokea hili neno la Bwana, Bwana ameniambia nisiogope. Kwanza wewe huwezi kunifanya jambo lolote, wewe ugonjwa huwezi kuniua. Kama ungekuwa unaweza kuniua ungeniua tangu zamani, mbona bado ninaishi? Ni kwa sababu Bwana hata sasa ananitetea. Na sio hilo, sasa hivi ninakuamuru out. Bwana ninayemtegemea, ninayemtumaini, ninayemwamini ameniambia nisiogope, wala wewe huwezi kunifanya jambo lolote, na ninakuamuru utoweke sasa katika jina la Yesu. Usiogope. Nasema usiogope. Jambo lolote lile ambalo umekabiliana nalo ni kwa muda mrefu umekabiliana nalo, usiogope. Usiogope. Sasa ni wakati wa kuliona hilo limetupwa mbali kabisa na wewe na umekuwa huru katika jina la Yesu. Mahali pale ulipo simama juu. Simama juu. Mahali pale ulipo simama. Simama. Tunakwenda kwenye maombi sasa. Tunakwenda kuomba sasa. Roho za hofu, roho za woga, hizi ni roho kamili zinazofanya kazi. Ndio unakuta mtu akivamiwa na mapepo anasema yani nasikia tu uoga, nasikia uoga. Yani nikikaa mahali hivi nasikia uoga, nikikaa ndani hivi naona kama kuna jitu linakuja hivi, yani kwenye giza siwezi kulala. Na kuna watu wanalala lazima awashe taa. Anawasha taa usiku kucha. Taa ikizima anaogopa. Nasikia kuogopa. Alafu mtumishi, yani moyo wangu unafanya pa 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 pa. Naogopa. Dalili kubwa ya kujua kwamba mtu ana mapepo, moyo kufanya pa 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 pa. Ukiona mtu kwamba yani nasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio sana mtumishi, hiyo ni roho ya uoga na hayo ni mapepo. Leo yatoke katika jina la Yesu. Leo yatoke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa sababu hiyo ni roho ya uoga. Hao ndio ambao wanatufanya jambo kidogo tu hivi mtu anaogopa, anaogopa mpaka anataka kujisaidia hapo hapo. Pepo. Jambo kidogo tu hivi mtu anatetemeka, anatetemeka, amejawa na woga hivi. Anafika barabarani, anatakiwa avuke barabara, anaogopa, anaenda, anarudi, anaangalia tena huku. Hata watu wengine kama wako pale wanavuka pamoja naye hivi, wale wanakwenda, yeye akienda anarudi tena. Namna hiyo ni rahisi sana hata kugongwa na magari. Roho ya uoga, mapepo. Pepo. Lakini kwanza unatakiwa kuokoka. Wewe ambaye hujaokoka, ni vigumu kuona Mungu anakutetea. Sio rahisi kuona mkono wa Bwana, na sio rahisi kuepukana na hizi roho ambazo tunakwenda kuomba sasa ziondokane nawe katika maisha yako ikiwa bado hujaokoka. Mungu ni wa rehema sana. Neno hili linaambatana na neema yake. Wewe ambaye uko tayari kuokoka, Yesu ni wa ajabu. Utaokoka hapa na tutakwenda kuomba, utafunguka, utaponywa, utawekwa huru kabisa. Sehemu yako ni ndogo tu. Mwamini Yesu. Mwamini Yesu. Uwe tayari kumwamini Yesu sasa hivi. Na Yesu hachelewi, sio wa kesho wala sio wa jioni. Saa ya wokovu ni leo. Saa ya wokovu ni sasa. Sasa Yesu atakutendea sasa, sio kesho. Lakini mwamini huyo Bwana. Nyosha mkono wako wewe ambaye uko tayari sasa kumwamini Yesu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono, naenda kuomba. Nyosha. Yesu akuokoe.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Njoo hapa mbele nilipo, karibia hapa nilipo. Pita hapa mbele. Shika mkono, pita hapa mbele. Mungu akubariki. Pita hapa mbele. Simama mbele. Saa ya wokovu ni sasa, sio kesho. Njoo, bado kuna watu wengine huko nyuma. Njoo. Wamekuja hapa mbele, fatisha ya maneno ya kumkiri Kristo ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wako kuanzia sasa. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kwa sauti ulioko hapa mbele, kwa sauti, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, umesema nami nisiogope, nisifadhaike. Sante Yesu, nimelielewa hili neno, nami ninakuja mbele zako, naomba uniokoe, naomba unisamehe dhambi zangu, naomba unirehemu e Yesu, nisafishe, nitakase kwa damu yako maovu yangu yote na dhambi zangu zote. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nisaidie Yesu, niishi maisha ya haki wakati huu sasa duniani, niishi maisha ya utauwa, maisha makamilifu, nijitenge na uovu, niwe mcha Mungu wako. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ninakusihi uniondolee roho za uoga, roho za hofu zisiwe sehemu ya maisha yangu, nisije nikakutenda dhambi. Nahitaji roho ya ujasiri, roho ya nguvu. Nisaidie Yesu, katika jina la Yesu, amen. Ninaomba kwa ajili yako. Bwana wa uweza, Mungu rehema, asante kwa ajili ya watu wako ambao umewasikizisha neno lako, nao Bwana wamekuamini na wamekuja mbele zako wakihitaji uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nao umesema wewe yote ajaye kwako Bwana hutamtupa nje kamwe. Asante kwa ajili yao, kwa sababu wamekuja katika mikono iliyo salama, katika jina la Yesu, amen.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.